Habari ni nyingi sana mtandaoni kuhusiana na Harmonize pamoja na Rushaynah.
Yeah.
Though Harmonize anatupa, yani akitupa huyo anatupa huyo, mara Hamisa mara Rushaynah nini, lakini yes, story kubwa tangu Ijumaa au niseme Jumamosi, yes, it was Saturday.
Anatuchanganya. Mhm. Yeah.
Story kubwa ilikuwa ni yeye na Rushaynah kuonekana wanashikana mikono kwenye gari.
Kwenye gari, wakijisnapu.
Yes, watu wakasema okay, you guys, kuna kipindi tulimwona Rushaynah nyumbani kwako and sasa hivi mpo mnashikana mikono kwenye gari.
Eh, mpo kwenye gari.
Like serious? Nini kinaendelea? So watu wengi waka connect dots like wana mahusiano.
Mm.
Like Rushaynah ni mpenzi wa Harmonize. Lakini sasa Harmonize ana mahusiano yake na nani?
Ah,
Yolo the Queen.
na Yola, yeah.
Sasa imekuwaje tena Harmonize tena aonekane na Rushaynah na nini? Watu wakasema kuna kitu Alafu Harmonize, lakini Rushaynah sio mambo ya Harmonize.
Hapa kuna kitu anatuficha.
Harmonize anapenda big nyash. You know?
Kwani Rushaynah hana?
Big, wewe unatoka kwa Yolo unaenda kwa Rushaynah. Anyways, Rushaynah ameweka wazi kwamba hana uhusiano wowote na Rajabu.
Yeah. Na Rajabu.
Rajabu ndo Harmonize mwenyewe.
Harmonize, yeah. Mm.
Kimuita Rajabu unanitisha. Jamani, zingatieni brandi za watu, wamezitengeneza kwa muda mrefu.
Yeah, Harmonize.
Anyways, ame clarify kwamba yeye ni rafiki yake tu na kila kilichofanyika ilikuwa ni kushow love kwenye muziki wa Harmonize na ngoma yake ambayo alikuwa anaisherehekea.
Mhm. Lakini pia labda tu nikuulize, alienda kwenye party pia?
Yeah, si ndo ilikuwa ametoka Dubai ili aje kwa ajili ya party.
Ametoka Dubai ili aje kwenye party.
Girl, you know now. So yeah, kupitia ukurasa wa Instagram wa Rushaynah ameweka taarifa hii, ameandika kwa urefu, akapost picha yake ameshikilia red rose, alafu akaandika taarifa.
We. Wa.
Mimi Rushaynah, kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa ili kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajab, ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pull Part. Yote yalifanyika au niliyoyafanya ni kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya pages. Sisi ni marafiki tu.
Sikia.
Asanteni.
Marafiki tu nakwambia.
Sisi ni marafiki.
Tumetoka mpaka Dubai.
Wewe unaweza duet, mimi sitaki. Wewe unaweza duet, mimi sitaki upande huo. By the way, Rushaynah ni alikuwa mke wa Manara, Haji Manara.
Yeah.
Haji Manara na ukaribu mzuri sana wa Diamond Platnumz kiasi cha kwamba ameweza kumfanya Diamond Platnumz atoke Simba kwenda Yanga.
Mhm.
You understand?
Yeah.
Na inaonekana kuna kama kautofauti kidogo Harmonize na Diamond.
Aha.
Sasa alikuwa mke wa Manara kuonekana yuko karibu na Harmonize. Can't you connect dots there? Bro, can't you? Just connect the dot. By the way, nimependa confidence yake kwa sababu ameona stories zinakuwa nyingi na yeye anaona kabisa itamuharibia.
Yeah. Nyingi.
Mi sijui kama ana mahusiano sasa hivi kwa sababu hajawahi kuweka wazi mahusiano yake tangu ameachana na aliyekuwa mume.
Lakini hapa si na Manara, yeah.
Yes. Sasa watu wanajiuliza, sasa wewe Rushaynah nini mnashikana shikana?
Si marafiki jamani, kwani marafiki hatufai kushikana mikono?
Sando kwenye renji. Kwani sasa Harmonize angeshikana na kila mtu alomwalika kwenye party yake?
Kwani kuna ubaya gani jamani? Asa kwani wewe unataka Harmonize asishikane na mtu mikono?
No, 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 sio mimi. Why me? Mimi nimesema watu, why me?
Okay.
Me, I don't give a damn. Watu wafanyaje? I don't give a damn.
Ila jamani ni marafiki tu.
Watu.
Rushaynah ameshasema.
Exactly. Na anajaribu kuambia jamani hizo pages baadhi, na nimependa alivyoandika kwamba baadhi ya pages wanasema tuna mahusiano.
Mhm.
Sio kweli, sisi ni marafiki tu. Kwa hivyo hizo story zenu za kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna zife.
Yeah. Hamna.
Zife kabisa.
Ni marafiki tu.
Kwani
Nini?
hivi Yolo kwani aliondoka? Angebaki mpaka hiyo party au hakutaka kufanya party ili wamuheshimu kidogo Harmonize?
Tajuaje?
Maana hiyo party Yolo angekuwepo ingekuwa hatari.
Ngenoga? You don't know.
Kwa sababu nini? Yani naona stories zinakuwa nyingi. Yolo this, no, Harmonize this, Harmonize that na nini.
Yeah, kweli stories zinakuwa nyingi.
Labda mpenzi wake angekuwepo pale tungeheshimiana kidogo eh.
Kweli, yeah.
But the way ukirudi nyuma kidogo, Rushaynah yani from nowhere, yani Harmonize bana, Harmonize mimi simuelewagi. Yaani unaweza ukasema Harmonize yeye yuko na watu wa namna hii.
Uh-huh.
Sasa hivi tunaona ana ukaribu na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto tena?
Ehe. Girl.
Ah, yeah, kuna post moja niliona amepost akisema my best friend. Eh.
Sema anatuchanganya Makonde.
Yani ngoja nikwambie, kuna kipindi ambacho Rushaynah alikuwa ndo wa moto anazungumziwa mtandaoni.
Yeah.
Akaja kuonekana yuko kwa Harmonize. Wameachana na Manara.
Baada ya kuachana.
For surprise tunamuona yuko kwa Harmonize anacheza ile basket pale mbele Konde Village. We was like, okay, Rushaynah, what are you doing there?
Best friend.
Ila baadhi ya watu wanasema ilikuwa ni video, sijui alikuwa video vixen kwenye ngoma ambayo haijawahi kutoka mpaka leo. Pengine labda inakuja kwa sababu anasema ana ngoma nyingi hata za Burna Boy hazijatoka na nini.
Inakuja labda itatoka.
So I don't know, lakini kuna vitu fulani vya surprise huwa anatupa and I don't know for sure.
Tubaki hapo hapo, tuende nyuma turudi mbele.
Tuende nyuma turudi mbele.
Marafiki.
Tuende nyuma turudi mbele. Serious.
Ni marafiki tu.
Na sisi hatuwezi kulazimisha.
Hivi
Unajua sisi tunatoa taarifa ambazo wao wanatupa.
yeah.
Na hii ni taarifa ameiandika kabisa, taarifa kwa kila mmoja imfikie kwamba yeye na Harmonize hawana mahusiano yoyote ya kimapenzi zaidi ya mahusiano ya kirafiki.
Mahusiano yoyote. Yeah.
Yeah. Girl, I don't know for sure. Kama una lolote, just drop your comment there, but I don't know.
Yeah. Hivyo wewe unahisi ni vibaya kushikana mikono na rafiki yako?
Si vibaya kushikana mikono, lakini kumekuwa na kamuendelezo ka ukaribu. Alafu ukianza kuangalia watu wengi aliwaalika kwenye part. Alikuwepo Feza Kesi, alikuwepo Lisa Actress, alikuwepo nani mwingine?
Yeah, Feza. Nani yule?
Alikuwepo yule video vixen wa kwenye Zanzibar na tena.
Yeah.
Walikuwa wengi actually.
Watu walikuwa wengi.
Walikuwa wengi na wali have fun. Alikuwepo mke wa Dulla Makabila pia. Dulla Makabila anaitwa nani?
Nani Zailisa.
Zaina. Zailisa ni nani?
Ndio huyo.
Ndio huyo eh. Zailisa, anaitwa Zailisa.
Yeah.
Mimi jina lake silijuagi vizuri.
Yeah. Zailisa. Walikuwa wengi.
Walikuwa wengi, huwezi ukamtaja mmoja mmoja.
Yeah. Yeah.
Oh, you know, it was perfect kwa sababu hatujaona malalamiko yoyote mtandaoni.
Yeah.
Watu walivaa white bana.
Hey, walipendeza kiukweli.
Walipendeza, exactly, walipendeza.
White
Watu wali have fun bana. Kwa Konde ni pazuri kweli kweli.
pazuri sana.
Yani mwenyewe anakwambia akiwa nyumbani kwake ana vibe la LA kwa sababu ya ile miti na nini.
Ya minazi ile.
But watu wakasema Rushaynah kama sikumuona kwenye kule kujichanganya kwenye party. I don't know kwa sababu sijaangalia kila mtu ila sikuona kwenye zile post ambazo alipost zile videos kumuona Rushaynah kwenye party yenyewe akiwa ametingilia white. Niona akiwa amevaa kilemba.
Alikuwepo, alikuwa amevaa kilemba au alikuwepo bana.
Alikuwepo? Alikuwepo kwenye party?
Nimeona kwenye post ya nani huyu? Huyu actress huyu wa Huba. Nani, not Huba, Jua Kali, anaitwa nani?
Love.
No. Alikuwa na kina Love.
Love alikuwepo eh?
Love alikuwepo ndio, ya niliwaona, ila Rushaynah pia nilimuona.
Love kama nilimuona.
Sio alikuwa amevaa kofia sijui. Kitu kama hicho.
Kofia?
I think kitu kama hicho kwenye moja ya post ya
Alivaa remba, ndio maana sijui sana naye alimwandikia Rushaynah, alisema mwanamke mrembo, remba sasa. I don't know, lakini mambo ni mengi, muda mchache. Natamani nione comment yako hapo chini.
yeah, mambo ni mengi.
Unataka kutuambia nini kuhusiana na Rushaynah na Harmonize?
Na Harmonize.
Rushaynah mwenyewe anasema kwamba hawana mahusiano, lakini wananzengo wanasema wewe tutanie.
Kuna kitu hapo.
Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Swishi and behind the camera ni Ibra the icon.
Swishi.
Bye bye.